Njoo uzungumze na Watanzania. Karibu sana.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata nafasi hii, kwa sababu nimekaa nje ya ligi takriban miaka miwili kasoro. Pia vile vile nitoe shukrani kwa Mafia Boxing Promotion kwa kuweza kunilisha na yote kwa kuweza kunipa nafasi ya kwenda kutrain nchini South Africa, Johannesburg. Nimerudi kuungana na kocha wangu Lama Jaa pamoja na timu yangu Nakos kwa ajili ya kuelekea tarehe 26 mwezi wa Disemba pale Superdome. Kwa hiyo waombe wa Tanzania, ushindi wangu sio ni ushindi wangu tu, sababu nacheza mechi ya kimataifa, ni ushindi wa Tanzania nzima. Pia vile vile nitoe shukrani kubwa sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mama yetu. Kwa heshima na taadhima navua na kofia. Kiukweli mama, umetuheshimisha sana sisi watu wa boxing. Tunatoa shukrani kubwa sana na tunakuahidi makubwa tarehe 26, na pia vile vile waziri wetu Kassim Majaliwa, tumefurahi na tumefarijika kwa kuwa mgeni rasmi siku ya pambano. Na niwaombe mashabiki zangu, kabla siku ya pambano tumemsikia hapa kaka yetu Mafufu akisema kwamba siku ya kupima itakuwa ni saa 3 tarehe 25. Tunajua ni Krismasi, ni sikukuu, lakini pia ni sikukuu yangu vile vile Mfaume Mfaume. Timu yangu ya Knuckles inapanga mashambulizi siku ya kupima kwamba tuingie na tembo au tuingie na twiga. Lakini nimejaribu kuzungumza na kocha, amesema kwamba wanafuatilia helikopta. Kuna kakaangu Macheni, nadhani wengi mnamfahamu. Kocha akasema hapana, helikopta itamkata kichwa, anaweza hata akadandia. Na tembo anaweza akamkanyaga mtu. Lakini wanaofuatilia mitandao ya kijamii nilimzungumzia sana mnyama twiga, nilimsifia, na hakuna kiumbe asopenda sifa. Kwa hiyo kama tukimkosa tembo anaweza akamkanyaga mtu, twiga kwa kuwa nilimsifia, naamini atuleta shida. Kwa hiyo tukutane tarehe 25 siku ya kupima, tarehe 26 kazi kazi. Asante.
Asante ndugu yangu Mfaume, nenda kwenye ringi pale Kapashe.
Nashukuru kwa kupata hii nafasi. Kabla ya kuendelea, inabidi nijitambulishe kwanza. Kwa jina naitwa Lukman Kimoko, ni mzawa wa Morogoro, bila shaka ni mji kasoro bahari. Pia ningependa kusema kwamba siku ya tarehe 26 Tanzania itasimama. Kuna mambo makubwa ambayo yanaweza katokea, kwa sababu tumetumwa kazi kwenda kufanya kazi tarehe 26 mwezi huu Desemba. Pia tumshukuru Mheshimiwa Rais, mama yetu, tukimwacha mama mzazi ambaye tulimwacha majumbani kwetu, ila kumbuka kwamba tuna mama mlezi ambaye anatulea katika hii taifa. Shukrani za dhati zikufikie mama yetu mpendwa. Pia nimesimama kama bondia au nimekaa kama bondia, ningependa kusema kwamba huu mchezo una mwisho. Hatuna muda mrefu tukaendelea kufanya michezo, bali kuna mambo mengi tunaweza tukafanya pia nje ya michezo. Hii rai inapita kwa niaba ya mabondia wenzangu. Sina mengi ya kusema kwa siku ya leo, ila tashukuru management yangu ya Mafia kutupromote na kufika mpaka hapa. Pia ningependa ingeangalia na anga zingine na sehemu zingine ili kusudi michezo iweze kufika mbali. Shukrani sana na asanteni sana.
Asante Lukmani, unaweza ukaenda pale.
Joe Babai. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Endelee kuwa wazalendo. Jamani, mimi nawasisitiza tu kwamba siku ya tarehe 26 sisi tunawaahidi ushindi. Ushindi ni haki yetu always. Na kama mnavyojua, kwa mara ya kwanza hii ndio fight kubwa inapiganiwa Tanzania. Na waombea mabondia wenzangu wote ambao wanapigana wageni, ushindi ni haki yetu. Mama, kwa heshima na taazima nasimama kijana wako na kuhakikishia ushindi tarehe 26. Joe Babai hapa, niko njaa. Joe Babai, thank you.
Ndugu waandishi wa habari na mashabiki, mabondia wenzangu, napenda kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Kwa majina naitwa Saidi Gwanga. Ni bondia kutoka B Combination Mbagala Rangi Tatu. Kwanza kabisa nipende kuishukuru Mafia Boxing Promotion kwa nafasi ya kipekee. Wamenipa fight yangu ya kwanza ya kimataifa na kwenda kucheza na Muhindi. Mara nyingi nimekuwa nikicheza na mabondia wa ndani, lakini Mafia Boxing wameona dogo, kwa nini acheze na mabondia wa ndani hatofika? Umeona, ngoja tumchukue tumpe hii nafasi akacheze na mtu wa nje atuwakilishe Tanzania. Lakini pia nipende kumshukuru mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutusupport. Navua na kofia mama yetu, tunakuomba uendelee kutusupport. Sisi tunacheza ngumi tukiwa na nguvu hapa, tuna miaka 20, 25, tutafikia kipindi hatutaweza kucheza ngumi. Kwa hivyo kwa support yako ambayo unatupatia vijana wako, naamini itatusogeza inshallah. Naomba uzidi kutusupport. Asanteni sana.
Zungumza na Watanzania.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia vile vile napenda kumshukuru Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, na pia vile vile nishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kunisimamia kwa uweledi mpaka kufikia hapa, na pia vile vile bila kusahau kuishukuru kampuni yangu ya Maisha Cashers and Food Life. Nachotaka tu kuwaambia ndugu zangu wa Tanzania, nimejipanga vizuri na niko vizuri kuhakikisha natetea mkanda wangu wa WBC Africa. Kikubwa tu ni dua zenu wa Tanzania, kwa sababu tunakwenda kuliwakilisha taifa. Hakuna bondia wa tarehe 26 ambaye anacheza na mtu wa ndani, wote ni watu wa nje. Kwa hiyo ni pambano la kimataifa, tuombeni dua ndugu zenu wa Tanzania, tuache utimu pembeni, tuangalie taifa kwanza. Asante sana. Natetea mkanda wa WBC Africa.
Zungumza na Watanzania, mwagika, alafu twende kwenye ringi uonyeshe kazi.
Shukrani sana. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema mpaka siku ya leo, lakini pia tunaomba aendelee kutupa afya njema mpaka siku ya tarehe 26 ambayo ndio siku ya tukio wenyewe. Lakini pia tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu kwa kutugea fursa hii, kwa kutushika mkono wacheza boxing, kwa sababu haikuwahi kutokea huko nyuma rais au kiongozi yoyote mkubwa kutoa sapoti kubwa kama anavyofanya. Hatusemi kwamba viongozi wengine walikuwa watoi sapoti, hapana, lakini yeye amefanya kwa kiasi kikubwa. Tunamshukuru kwa hilo. Kwa tunaomba Mwenyezi Mungu hiyo siku ifike ili kila mtu aje, wanasema ulale maskini uamke tajiri. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie afya njema na tuweze kufika hiyo siku.
Makofi mengi sana.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pili ningependa kuishukuru Mafia Boxing Promotion kwa hichi kinachokifanya, kwa sababu bila Mafia Boxing Promotion nafikiri vijana wengi sana tungekuwa mtaani. Na isitoshe hata kuna baadhi ya watu wanatupenda sana lakini tungekuwa tushapotea. Tatu, ningependa kumshukuru mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu hii ni kwa mara ya kwanza Tanzania inatokea boxing inatoka vichochoroni inakuja international sasa, kwa sababu rais anatusapoti kwa kiasi kikubwa sana. Yaani mimi mwenyewe sikudhani kama kuna siku moja itakuja kutokea hivi, kwa sababu hii ni mwanzo tu. Nafikiria kama miaka 5 inayokuja hiyo, kama mama atachukua kiti cha urais tena, sijui itakuwaje kwenye boxing, kwa sababu nafikiri hatutokuwa hapa tulipo, kwa sababu tunaishi maisha mabovu sana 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 sisi watu wa boxing, vijana tunaotafuta riziki yetu kwa kuvuja jasho kwa mchezo wa boxing, tunaishi maisha mabovu sana. Unaweza ukacheza fight leo, hiyo kesho kesho kutwa uko mtaani unaungaunga una kitu, aliyakuwa kwamba una jina kubwa na nini, lakini mama, Mungu amweke sana mama yetu Dr. Samia Suluhu. Naongea kwa uchungu sana kwa sababu tunapitia vitu vingi sana. Unaweza ukapigana leo ukapita wiki mbili tatu, hata hela ya kodi una.
Tunajua nini tunachokipitia wenyewe tu, yani inatuuma sana. Kwa hiyo kwa upande wangu sina mengi ya kuongea. Mama, Mungu akuweke sana. Mitano tena kwa upande wangu. Nashukuru sana hata kwa
Makofi mengi sana kwa ndio wako wengi, mtaenjoy. Majia, karibu sana.
Asante. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema mpaka leo, mpaka hapa tulipofika. Pili, napenda kutoa shukrani kwa waandishi wa habari wote kwa kuweza kutusapoti. Naishukuru management yangu HB Sadek kwa maandalizi mazuri chini ya kocha yangu kocha Kwame Nkrumah, na pia napenda kutoa shukrani kwa Mafia Boxing Promotion kwa kuweza kunirudisha tena kwenye knockout ya mama. Mimi sina mengi ya kusema. Namshukuru sana rais wangu Mama Samia kwa sapoti zake ambazo anaendelea kutusapoti. Kwa hiyo na sisi hatuwezi kumwangusha. Kikubwa napenda kuambia wadau wa ngumi wajitokeze kwa wingi waje kuangalia Kiepe Nyani mfupa wa sokwe ninachokifanya pale tarehe 26 Superdome Masaki. Nimeandalia surprise kubwa sana kwa ajili ya mama, kwa sababu mama kashasema bila mama mtoto hawezi kusogea. Baba mara nyingi wanazurura anafanya nini, lakini mama anabaki na mtoto. Kwa hiyo na imani kubwa mama ananisikia na ananiona. Nilimwahidi nitamletea WBC Africa tie baraka mikononi mwake, lakini inshallah haijakuwa bahati yangu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu atakuja kuona kazi yangu na atajua kabisa Tanzania kuna watoto wake ambao wanafanya kazi kubwa sana kupitia mikono yao. Sina mengi ya kuongea, asanteni sana.
Asante Champez Fadhili.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kusema cha kwanza kabisa, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa nipo salama mzima kabisa. Pili, kwamba naona kama siku haifiki vile. Nitoe pongezi kwa Mama Samia Suluhu, mitano tena kwa upande wangu. Pia nashukuru sana mama kwa kujinyima wanaotusifa maskini. Tunashukuru sana kwa mchango wako na Mungu akuendeleze, akupe uhai na afya iliyokuwa njema. Asanteni sana.
We are going to give you the sweet signs of boxing. We are expecting the guys to come out with the knockouts for Mama. I'm expecting all of these boxers to bring the knockouts. Thank you so much.
Thank you so much, Mr. Sheikh. Anasema nafikiri wote mmefahamu eh? Natarajia kwamba mabondia hawa wote watakuja na knockout.
Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Bwana, kwa majina naitwa Kocha Kwame, kocha wa Fadhili Majiha pamoja na Leila. Upande wangu sina cha kuongea sana kwa sababu kazi zinatambulika. Tukutane tarehe 26, kazi nzuri.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Ali Abdalla Kisovo au King Latino, mwalimu wa Said Bwanga. Bwana, mitano tena kwa mama, tunakwenda kumwonyesha kazi tarehe 26 Boxing Day.
Habari za muda huu, ndugu waandishi wa habari pamoja na mabondia na wageni waalikwa. Jina langu ni kocha Hamis Mwakinyo kutoka Mafia Boxing Promotion. Mimi ninachosema kwamba mabondia wote wapo katika afya nzuri, kwa hiyo ushindi utabaki Tanzania na bendera itapepea. Tunakuomba mama, umetuletea neno knockout ya mama, ila sisi tunakuambia knockout si kwa mabondia tu, mpaka kwako. Atakayesimama na wewe atalala.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kwa jina naitwa Wallace Danford au maarufu kama Kocha Koyo kutoka TMC Boxing Gym, sehemu ambayo alitokea Saidi Chino. Nachowaambia tu kwamba tarehe 26 pale Superdome Masaki tuwahi mapema sana, maana ukichelewa inaweza ukakuta tangu zile zimeshaisha. Maanake sikio vijana wanaingia pale wakiwa ni mtu ambaye kama ajala siku 7 alafu mbele anaona nyama. Kwa hatari itatokea itakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo tuwahi mapema ili tuangalie ladha mapema. Ni hayo tu. Mama Samia mitano tena.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Rajabu Ngemba, ni mwenyekiti wa timu Nakozi, pia ni kocha msaidizi wa Mfaume Mfaume. Ningependa wote tukutane siku ya tarehe 26 pale Superdome, tuje tuone kazi. Kabla tarehe 26 Tutakutana tarehe 25 kwenye kupima kama unavyojua. Siku zote sisi hatuna jambo dogo. Tunawakaribisha wote, mkaribie. Asanteni.
Asante. Muda ambao natakiwa kunisikiliza makini ni kwenye yule nitakayemleta baada ya hapo. Karibu hapa, karibu hapa kada. Karibu sana Mnyamwezi.
Kali wewe. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia afya njema mpaka nimefika hapa, na kingine pia namuomba Mwenyezi Mungu afikishe afya njema wabondia wote ambao tunacheza tarehe 26. Pia na nipate nafasi hii kumshukuru Mama Samia, mama yetu mlezi, mama yetu ambaye anatusapoti sana katika swala zima la boxing. Miaka mingine mitano yote ya kwake nampa, kwa sababu mimi kama mimi na gift zake kama mbili ambazo nimechukua kipindi ambacho kimepita. Na pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, napenda kushukuru Mafia Boxing kwa kunidhamini, kwa kunisupport mpaka nimefika hapa, kwa sababu bila Mafia Boxing nisingenijua, kwa sababu nimetoka kwenye ngumi za amacha. Pia napenda kuwashukuru ndugu zangu wa taifa, waandishi wa habari, muendelee kusupport hivyo hivyo vijana wadogo ambao tunatoka Uswahilini kuja. Pia napenda kushukuru sana mashabiki zangu ambao mnanisupport na mnaofuatilia. Pia naamini nimejiandaa vizuri sana kuelekea mchezo huu tarehe 26. Na chingine pia nawaahidi sitoangusha, kama kawaida tunazika. Maliza tunazika. Lazima kufa hiyo. Lakini lazima azime hospitali. Muomba tuliandaa pesa hapa yenyewe. Naomba viongozi wangu wa Mafia waandae pesa nyingi sana, kwa sababu kama ulivyosema Jim Mafufu hapa, mimi mwenyewe mmoja wapo na nikamzimisha tena kama kawaida. Nashukuru sana, nashukuru sana. Kali wewe.
Naomba nimwite Shagembe popote alipo, makofi mengi sana kwake. Huyu tukasema tumtafutie nafasi yeye amalize show. Shagembe, karibu sana hapa, zungumza na Watanzania. Yule mwamba ametupiga piga kidogo, na ngumi ni mchezo wa wazi, tunakubali, lakini tarehe 26 usituangushe. Karibu sana.
Asalamu alaykum kwa ndugu zangu Waislamu. Bwana Yesu asifiwe kwa ndugu zangu wa Kristo. Mimi naitwa Frank Shagembe, ni bondia kutoka Mafia Boxing, na tuna tukio letu kama mnavyojua, hilo ni tukio la kitaifa kabisa. Tarehe 26 mwezi huu tutakuwa na kuna tuseme kuna nyota njema itawaka siku hiyo, maana kuna mtu hapa katikati alikuja kusumbua hapa Tanzania, kawaaminisha Tanzania kwamba yeye ni bora kuliko mabondia wote hapa Tanzania, lakini niseme siku hiyo ndo siku itakuwa ya mwisho yeye kukanyaga hapa Tanzania na kutokuja kutudhalilisha mabondia wa Tanzania hapa siku hiyo. Kwa hiyo mimi Frank Shagembe hapa naahidi kurejesha heshima iliyopotea. Na pia nipende kuambia mablaza zangu wale ambao walipata mistake kwenye hiyo, kujitokeze kuja kushuhudia Frank jinsi anavyompiga yule jamaa. Maana wenyewe kuna mistake kidogo ambazo walikuwa wanakosea kumpiga yule jamaa. Kwa mimi nakuja kuzirekebisha na kuwapa mfano mzuri wa kumpiga yule jamaa. Kwa hiyo Watanzania mjitokeze kwa wingi siku hiyo kuja kumtazama mabondia kutoka Mafia Boxing, kuja kumtazama Frank Shagembe anafanya nini siku hiyo. Kwa hiyo naombeni support yenu, mjitokeze kwa wingi siku hiyo wa Tanzania kuja kututazama. Nipende pia kumshukuru Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu kwa kuendelea kutushika mkono si mabondia, kwa kutupa support. Maana hapo awali mabondia walikuwa wanapigana, lakini nguvu kidogo kwenye fedha ilikuwa ni kidogo, lakini mama kaona sio mbaya mabondia nikiweka mkono pia pale nikiwasaidia ili kuwapa motisha na morali kwenda kufanya vizuri zaidi kwenye mchezo wetu wa boxing. Kwa hiyo Mama Samia nakushukuru sana, mitano tena kwangu mimi Frank Shagembe hapa. Support, shukrani sana Mama Samia, na kuahidi mamangu siku hiyo heshima iliyokuwa imepotea na nitairejesha kwa kivyovyote vile.
Cha kwanza nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu mpaka dakika hii ni mzima wa afya, sina ugonjwa wowote. Pia nataka kumshukuru mamangu Samia Suluhu Hassan, mitano tena. Mimi nataka tu kuwaambia mashabiki zangu mjitokeze kwa wingi tarehe 26 mwezi huu, mtaenda kuona makubwa sana. Yaani msije mkategemea kama Magoma ni yule aliyetangulia, Magoma ni mimi, ila nawaambia tu mashabiki zangu